Ricky Melody's Touch.
Wewe namala nene nawe unielewe vinoreroe ninza kuvumirira uriche la kurichawe be kila siku kikulundangira hano nyumbani unanmalaniwe hata mazi sinwa nikatosheka kisani uo unanmalaniwe uwe niricha unanienza njeriwe sikahala mimi naona gonya umuzo njeriwe sina pinga mana naona ela shida una mlumeo yani umukaza mtu na ili kwate kwate lako la leo machero naloga mtu.
Yo, is vipi? Karibu tena katika Chishe'z TV. Chishe'z TV, si unajua nakujuza kila wakati. Usikose kusubscribe, like, kushare, alafu ako kakengele hapo mwisho na kagonga, ndo kila time tukipost video mpya unakuwa wa kwanza kuipata. Leo tuko Kilifi County, tumetembea Kilifi County, eneo la Matsangoni. Tumebahatika kupata na msanii kizazi kipya, tutasema kwanza anaimba nyimbo za bango, harusi. Mwenyewe atatuelezea, acha nisiongee mengi, kwanza tupate kumjua yeye mwenyewe ni nani, alianza usanii wapi, nini na motivate ama nini inapatia motisha kuandika mistari mikali mikali ya hizi nyimbo. Kaka, vipi mambo?
Safi sana.
Kwanza kwa majina wanakujua kama nani?
Langu kamili naitwa Harrison Munga, lakini jina la sanaa sana sana natumia Harms Munga.
Harms Munga.
Yeah.
We ni mzaliwa wapi?
Mimi ni mzaliwa tu hapa hapa Chumani hapa.
Chumani ndo kwenu.
Yeah.
Chumani ndo kumezaliwa pia wasanii wakali wakali pia.
Hivyo ndo tunaamini.
Saa kipaji cha mziki kwako ni kama talanta umepata nyumbani ama labda kuna mtu namuigizia?
Nikizungumzia mziki mimi kwangu ni kama talanta. Yeah, ni talanta.
Ukisema ni talanta, kwa familia yenu yupo mtu mwenye ana uimbaji ama na kipaji pia ama labda ni wewe peke yako?
Okay, kwa familia yetu kwa sasa hivi hakuna mtu ambaye anafanya mziki, japo inaaminika kwamba marehemu babu yangu ambaye alitajwa kwa jina langu kuitwa Munga, yeye alikuwa pia mwanamziki, so labda pengine naweza kusema nilirithi kiupande mwingine, japo sikuwahi kumuona hata siku moja.
Kwa hiyo ni mziki unatembea kwa damu.
Kabisa.
Sawa Harms, nikuulize, kufikia sasa labda una kama nyimbo ngapi hivi?
Nyimbo ni nyingi ambazo nimefanya kiukweli na siwezi zihesabu, lakini ni nyimbo zaidi ya 20 na
Na zote watu wanazikubali, watu wamezipenda?
yeah, zote watu wamezikubali, watu wamezipenda. So labda kwenye hizo nyimbo kama 20 tuseme, zingine nimefanya labda collab na wasanii tofauti, zingine nimeimba single, zingine ni kazi za watu, zingine ni kazi zangu binafsi. Lakini nashukuru kwa sababu karibu asilimia kubwa ya watu ambao na associate nao ni kama wamezipenda.
Usanii huu wa nyimbo zenye unaimba ulianza kuimba ukiwa lini hasa? Lini unakumbuka?
Usanii mimi nilianza kitambo sana. Nilianza nikiwa na umri wa miaka 8 through the year 2007 hapo hivyo. Ndio nilianza kuimbaimba nikiwa darasa la 4. Lakini sasa recording nilianza 2018.
Nyimbo yako ya kwanza labda unaikumbuka?
Yeah, naikumbuka vizuri sana. Ulikuwa wimbo wa mazishi. Na niliimba style ya bango.
Hilo ndio lilikuwa swali langu linalofuata. Kwa nini ukachagua staili ya bango haswa?
Okay, mwanzoni mimi nilikuwa naimba gospel. Nilikuwa natunga nyimbo za gospel. Lakini wimbo huu wa kwanza unaitwa Rest in Peace Selina. Niliuimba bango kwa sababu kuna group fulani ambao tulikuwa tumeunda pale, tulikuwa tumeunda group fulani. Sasa mmoja wetu pale akafiliwa na bibi yake. Sasa kwa sababu mimi ni msanii, watu wakasema basi tunataka wimbo. Nikaona the best way, huu wimbo naweza nikauleta kwa style gani? Nikaona style nzuri ya kuexpose ule wimbo ni bango, kwa sababu tukizingatia hapa pwani sana sana, wapwani wanapenda mziki wa bango. So nikaamua acha niandike style ya bango, so nikaimba bango. Lakini sasa baada ya kwamba nimeimba ile bango, watu wakaipenda, na hatimaye sasa ikabidi sasa nikaimba bango. Vile vile wimbo uliofuata ulikuwa mazishi na nikaimba bango. So nikaona kumbe ni kweli nina uwezo wa kuimba bango, si kwamba siwezi imba style nyingine, lakini nikajipush zaidi mimi hasa kwa tasnia ya muziki wa bango kwa sababu hiyo sasa.
Unajua hata nilikuwa sijaambia watazamaji wetu kwa unaimba style gani. Nilikuwa nimesema tu ni msanii, lakini sasa umejibriefia zaidi, umetuambia ni bango.
Yeah.
Unajua bango yenyewe ina wakongwe.
Sana.
Tukianza kwanza na mzee Joseph, Na wengine wakufuatia.
Kabisa.
Je, labda katika hao wasanii wote wa Bango, tansia yote ya Bango, kuna msanii labda unamuiga ama kuna msanii fulani anakuvutia?
Mwanzoni hata nikitunga wimbo ule wa kwanza, sasa nikiandika wimbo wa kwanza wa Bango, huo wa mazishi, niliiga style fulani ya mwanamuziki fulani, japo sasa hivi nimetoka na style yangu, lakini during that time kuna msanii ambaye alinipa inspiration fulani na nikaamua acha nitunge wimbo kumuigiza yeye, msanii Manu Bias na wimbo wake wa Udzaoya, Rest in Peace Mama Alice, I think aliimba Marafa kama sijakosea. So nilipata inspiration kutoka kwake na nikaiga ule mtindo, ndo nikaimba song inaitwa Rest in Peace Selina. Lakini pamoja na hayo, kwa sasa hivi nimetoka na style yangu, japo wapo wasanii ambao nawafuatilia sana kwa karibu, ikiwemo Manu Bias mwenyewe, Eric Melodies, msanii kama Chili Basi na wengineo.
Kati ya wote wenye uliowataja, wote labda ushafanya nao kazi ama ni wale watu bado tu una matumainio ya kufanya nao kazi?
Okay, so far kuna msanii kama Rick Melodies, kuna kazi tulifanya sote tu jana, tuseme tulitoa ngoma jana, though nilikuwa ni ya birthday ile. Yeah, tulitoa ngoma jana tarehe 8 mwezi wa huu wa 4. Yeah. Na vile vile pia kuna wasanii kama Manu Bias na Chilibasi, kuna ngoma ambazo tayari tushazifanya lakini hatuja release. So tunasubiria tu kidogo kidogo alafu tu release.
Harakati zote za kutoa ngoma.
Okay, mimi kiukweli najitegemea, lakini sasa kwa sababu ya kwamba watu washaanza kukubali kazi zangu sana sana, basi wa mtu kama pengine anataka kukupatia kazi lazima atakulipa, kwa sababu sasa ishakuwa kama kazi. Mziki kwangu ni kazi, so akinilipa mimi mwenyewe pia nacheza na akili, kwa sababu siwezi lipwa nitumie labda hela zote kuzifuja wakati najua kabisa kuna kitu chingine ambacho nafaa kukifanya. Kwa hivyo labda baada ya kwamba mtu ashanilipa, mimi mwenyewe najua cha kufanya ni nini, najiwekea kipercentage fulani, labda ikifikia pale naweza sema sasa hii naweza nikaenda nikarekodi wimbo wangu mwenyewe binafsi.
Uko na recording house ama recording label mwenye imechukuliwa, ama wewe ni mtu unaenda kwa producer wote na kutolea ngoma kesho unaitoa?
So far mimi ninaenda kwa producer yoyote, japo sasa si producer yoyote kama labda mtu mwingine anaweza fikiria. Kuna ma producers ambao tayari wako na vigezo vya kuitwa ma producers wa mziki wa Bango. Kwa sababu labda sasa hivi nikisema niende kwa producer ambaye labda hajafanya mziki wa Bango, sidhani kama ngoma yangu itasikizwa na mtu yoyote. So ninaenda kwa wale ma producers ambao tayari wana elimu ya kufanya mziki wa Bango, walishatoka kwa kufanya mziki wa Bango.
Je, labda kuna ngoma zile ambazo umeimba wewe mwenyewe peke yako bila kushirikisha mtu?
Yeah, ziko.
Kama gani na gani labda unaweza tutajia hivi?
Ngoma single ambazo nimeimba mimi zisizo kwa za kazi ya mtu na kushirikisha mtu ni ngoma tatu kwa sasa hivi. Ya kwanza ilikuwa ngoma inaitwa Nang'ang'ana, nikaja nikaimba Kesho, na latest ni Mkaza Mtu.
Nang'ang'ana, Kesho na Mkaza Mtu.
Yeah.
Je, hizi ngoma zote tatu umezitaja ni vitu napitia ama ni vitu tu naziona labda kwa mtaa, majirani, nini?
Okay, unajua kawaida msanii ni mtu ambaye huwa mbunifu wakati mwingine. Sasa mimi sana sana huwa naangalia situation ya life venye inaenda, naangalia labda life iko vipi. Tukizungumzia mwanzo nang'ang'ana, inang'ang'ana, okay, kiupande wangu ilikuwa ni kitu ambacho napitia kwa sababu life yangu mwenyewe ndio hii. Ya leo nipate, kesho nikose, ndio hivyo. Kesho pia ilikuwa na ujumbe the same kidogo, japo kesho niliboresha zaidi. Alafu Mkaza Mtu pia ni vitu ambavyo vipo tu, vipo yani.
Kwa hivyo Mkaza Mtu ni kweli ulikuwa na bibi ya mtu?
Okay, hapana, sio kweli kiufupi.
Na mbona uliongelea hii kitu ni kama ni kitu unapitia hivi, yani bibi ya mtu anakuambia hivi hivi hivi, kumaanisha ni wewe ndio ulikuwa kwenye character ile story ama?
Okay, kama nilivyokuambia awali kwamba msanii ni mtu ambaye huwa ni mbunifu. Sasa idea ya Mkaza Mtu ama idea ya ngoma Mkaza Mtu ni kitu niliketi tu, hata nilikuwa kwa duka nikifanya mambo yangu kiduka hivi kwenye nafanya kazi, nafanya biashara. So nikafikiria, unajua kama wewe ni msanii unaangaziwa sana na si mademu labda wenye hawajaolewa, hata wenye waliolewa. Sasa nikaangalia kile kitu kikubwa ambacho kinaweza kikamfelisha msanii, nikaona wanawake ni jambo gumu zaidi ama jambo la sana ambalo linaweza likamfelisha msanii. So nikafikiria sasa ni hata nikiimba wanawake na waimba vipi ama nazungumzia vipi? So nikakuja na idea ya Mkaza Mtu. Nikajifanya mimi ndo sasa kuna mtu ananifuata, ananitaka, lakini ni bibi ya mtu na mimi hamnazo.
Na je, labda tukio uanze usanii, labda kuna bibi ya mtu kweli ashaye kufuata?
Mimi bado.
Kwa mwazi kaka.
Mimi kiukweli bado.
Mimi acha niseme tu bado, na kama wapo labda sijajua kwamba ni bibi ya mtu, japo wasichana ambao hufuata wasanii ni wengi na siwezi wazungumzia wote. Lakini siwezi sema kwamba bibi ya mtu alinifuata kwa sababu sijajua kama alikuwa bibi ya mtu ama la.
Kwa hivyo ufuate mabibi ya watu.
Bibi ya mtu mimi si.
Sasa kaka, kwenye safari ya usanii labda kuna changamoto pia panda shuka.
Yeah, zipo kwa kawaida.
Zile labda zenye unazopitia labda utuelezee.
Changamoto ni nyingi kweli. Tukianzia na hiyo moja tayari ya yenye ilinipa hii idea ya ngoma ya mkaza mtu. Unajua msanii kama msanii huwa unapitia changamoto nyingi huku na kule. Kuna changamoto ya fedha, unaweza ukapata unasutwa, eh? Unajua, kwanza ukichunguza ngoma zote ambazo nimezimba mimi ni vitu ambavyo nimezungumzia changamoto za mwanamuziki. Kama pengine mtu alikuwa akisikiza kwa makini, ni vitu ambavyo nimevizungumzia zaidi sana changamoto za huu muziki. So nikizungumzia ngoma Nang'ang'ana ni kitu ambacho ni real. So changamoto ya kwanza ni kwamba unaweza ukafanya kazi lakini sasa watu wasiipende kule nje. Unabaki sasa ni wewe pale, inabidi ujitume tena tena na tena. Na hata ukifanya kitu kizuri sio wote wataipenda. Kuna wenye watapenda kwa kusupport na kuna wengine watakwambia wewe ni mzuri wakati wewe si mzuri. Kuna wengine hata usiwe mzuri bado watakwambia wewe ni mzuri. So unapata hizo ni changamoto ambazo wewe mwenyewe unafaa kuzijua tu kwamba hii ni changamoto na nafaa kuihandle vipi. Yeah.
Apart from labda kuimba bango, usanii, labda kuna shughuli zingine labda unajishughulisha labda kimaisha.
Yeah. Kunazo ambazo unajishughulisha sasa hivi. Mimi pia okay, acha nisizungumzie sana wanahabari japo niliufanya hapo awali. Lakini mfanya biashara, nafanya biashara tu, nauza nguo. Yeah, na pia ni kazi ya kuajiriwa, sijaanza yangu. Kwa hivyo apart from muziki najishughulisha na hilo, na vile vile bado mimi ni mwanafunzi kuzidi kujiboresha zaidi. Niko college nafanya journalism, so sasa naboresha zaidi kile kipaji, kwa sababu kama labda ushaichunguza chunguza, ushaisikia nikisema Harms Munga, kuna jina lingine linafuata, the multi talented. Sijui kama naweza niruhusu labda kuzungumzia hilo.
Jukwani lako.
Okay, asante. The Multi Talented ni jina ambalo nilijipa sasa baada ya kuona kwamba kuna vitu vingi mbali na mziki naweza fanya. Kwa mfano mimi sasa hivi mimi naweza nika act movies, naweza fanya comedy, naweza imba na ninaweza andika hata script. So unapata ni vitu vingi naweza fanya. Nikizungumzia wanahabari ni kitu ambacho kwa akili naweza nikakifanya hata nikiwa pahali popote pale, without kuangalia labda huyu amefanya nini, kwa sababu ni kipaji, na tukiangazia wanahabari tunaanza na sauti ya mtu, je, iko vipi? Kwa hivyo ndo nikajipa hilo jina. So hivyo ni vitu ambavyo navifanya.
Nina sekunde 30 hapa. Wewe ni umesema wewe ni mwanahabari, si ndio?
Yeah.
Nina sekunde 30. Soma habari.
Hujambo na karibu kwenye Chishe'z TV na jina langu ni Harms Munga. Wakazi wa Matsangoni wamelalamikia hali ngumu ya maisha kufuatia janga la COVID-19 hasa kwa kipindi hiki cha tarehe 10 na 15 Machi. Bwana tosha.
Shukrani, uko vizuri bwana.
Asante sana.
Uko vizuri.
Asante sana.
Sasa katika usanii, nyimbo zako waga ni wewe mwenyewe ndo unaandika ama labda unaandikiwa?
Kiukweli hakuna wimbo hata mmoja ambao niliwahi kuandikiwa. Ni nyimbo zote wanaandika mwenyewe.
Na labda wasanii wenye wanaandikiwa nyimbo zao, je, unawashauri vipi?
Okay, kuandikiwa nyimbo kwa msanii si vibaya. Unaweza kuwa msanii una sauti nzuri, lakini sasa kuandika wimbo kidogo na changamoto. Kwa hivyo iwapo unaona nina changamoto ya kuandika wimbo, si ndio? Ama una changamoto ya kuandika wimbo, usiwe na labda shauku ya kutafuta mwenzako akuandikie. After all wewe pale ndio utakuwa mmiliki wa wimbo hata kama mtu ameuandika. Lakini sasa tunakutambua wewe kwa sababu wewe ndio umeimba. Labda itakuwa ni siri yako wewe. So mimi chenye naweza nikawashauri ni kwamba iwapo mtu amejigundua ana sauti nzuri lakini kuandika na tashwishi, asiogope kuandikiwa wimbo. Aandikiwe wimbo kwa sababu level atapanda yeye, si mwenye ameandika wimbo.
Na sasa tukienda kumalizia hii interview leo, labda unawaambiaje wasanii wadogo ambao bado wanachipuka, ambao pia wako na vipaji lakini hawajui zile njia watazofuata kama wewe ulizozifuata kwa ukafika mahali ulipofika wewe? Hongera kwa hilo na kupongeza kwa hilo kaka, umepitia bidii.
Asante.
Hawa wasanii wadogo ambao wanachipuka unawaambiaje?
Okay, kitu kimoja ambacho kila msanii anafaa kufanya, kila mwanamuziki anafaa kufanya. Unajua muziki ni safari, muziki ni kama safari, na hakuna safari ambayo inaanza ukiwa tayari uko kilomita kama 5. Kila safari huanza kwa hatua moja. Kwa hivyo pale ambapo yupo sasa hivi asijidharau akaona labda mimi siwezi, ama pengine aseme mimi siwezi nikaprosper, siwezi nikapanda. Hapana, hata mimi nilianza chini na sasa hivi siwezi sema niko juu sana, lakini kidogo sasa inapanda ngazi.
Labda mafans wako watakutafuta kwa mitandao labda na kupatapata vipi?
Okay, wananipata Facebook @HarmsMunga na vile vile Facebook kuna account mbili, Harms Munga na kuna ingine ni Harms Munga. Pia wanaweza like page yangu pale vile pale pale Facebook vile vile. Alafu Instagram na Twitter @HarmsMunga. Mudundo ukitaka kudownload ngoma zangu ni Harms Munga. Vile vile YouTube Harms Munga. Subscribe kwa hiyo channel, like, comment, pia share.
Kama ulivyosikia kutoka kwa Harms Munga, mimi niite the presenter Mike hapa na Chishez. Usikose kusubscribe, kulike, share, comment. Alafu na nako kakengele kaguse. Ile siku nyingine tuna upload video, wewe ndio unakuwa number A uno mtu akupata hiyo video. Usipite tena kutoka kwangu Chishez. Next time.